Utatolewa kitambulisho, tumeiona saizi yake. Nafikiria na hayo madaftari 99, upeo wa kuona udhulam, wewe leo hutadhulumiwa. Fatudau sijilat, yale madaftari yote yatawekwa fi kafa au kifa, yatawekwa katika upande mmoja. Mizani ina sehemu mbili.
Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Biidhnillahi ta'ala, katika ukumbusho wetu wa dakika chache leo tutakuwa ni wenye kuzungumzia jinsi gani yule ambaye atajikita katika kumpwekesha Allah jalla jalalu atakavyofaidika siku ya Kiyama. Na hii ni hadithi ya Imam Ahmad katika musnadi yake, At-Tirmidhi katika jamii yake, na imesahihishwa na Albani katika Sahih al-Jami kutoka kwa Abdullah ibn Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, na vile vile imesahihishwa na Al-Hakim na akaafikiana naye Dhahabi, na vile vile imepokewa na Ibn Majah kwa lafzi ambayo ni tofauti kidogo na hii ambayo tutaisoma leo. Anasema Mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Allah jalla jalalu atakuwa ni mwenye kumtambua mtu au atakuwa ni mwenye kuita kwa sauti kwa mtu miongoni mwa umma wangu mbele ya umma, la ruusi alkhalaiq yawm alqiyama, mbele ya umma mzima siku ya Kiyama, watu wote wamesimama, atamchagua mtu mmoja amtoe, au atamuita kwa sauti mtu mmoja, kisha atakuwa fayanshuru alayhi 99 sijilla, atatolewa, zitachapishwa yale madaftari 99 yake. Kullu sijillin mithlu madd albasar, kila daftari ni mfano wake ni upeo wa macho. Pale utakapoona mwisho, macho yako yatakapoona ndio ukubwa wa daftari yako 99. Kisha yakulu, atakuwa ni mwenye kusema, Allah atamuuliza, atunkiru min hadha shay'an, unakataa lolote ambalo liko katika madaftari? Adhalamaka kitabati alhafidhun, je, wamekudhulumu wewe waandishi wangu wenye kuhifadhi? Fayaqulu la ya rabbi, huyu mwanadamu atasema la, hapana ewe Mola wangu. Fayaqulu afalaka udhr, atampatia nafasi nyingine, je, una udhuru wowote? Fayaqulu la ya rabbi, na huyu bwana atasema la, hapana ewe Mola wangu. Fayaqulu bala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la, la, bali kuna udhuru bana, bali kuna jambo, mbona umelinyamazia? Inna laka indana hasana, hakika yako wewe kwetu sisi una hasana, una jema moja. Wa innahu la dhulma alayka alyawm, na hakika leo hutadhulumiwa. Fa yukhraju au fatukhraju bitaqatun fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Itatolewa bitaqa, kitambulisho, yani tuseme kitambulisho kama sisi huku tuna kitambulisho, tutatolewa kitambulisho, tumeiona saizi yake. Nafikiria na hayo madaftari 99, upeo wa kuona, upeo wa macho. Hii bitaka imeandikwa hapana apasaye, na shuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtumi wake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atasema leteni mizani, leteni, ahdhur waznaka. Fayaqulu ya Rabb, huyu bwana atasema ewe Mola, ma hadhihi albitaqa, hiki kitambulisho, hii ID, ma hadhihi sijillat, pamoja na haya madaftari 99 ni wapi na wapi? Fayuqal, ataambiwa fa innaka la tudlam, wewe leo hutadhulumiwa. Fatudau sijilat, yale madaftari yote yatawekwa fi kafa au kifa, yatawekwa katika upande mmoja. Mizani ina sehemu mbili, madaftari yataweka katika kitanga kimoja cha mizani. Walbitaqatu fi kifa, na ikile kitambulisho.
Tukitoe tena kitambulisho kitawekwa upande mwingine wa mezani. Fatashat asjilat, yale madaftari tuseme yako huku, madaftari yatanyanyuliwa, kumaanisha hii bitaka ni mzito zaidi. Wathaqulati albitaqa, na hiki kitambulisho kitakuwa ni kizito. Wala yathqulu ma'asmillahi ta'ala shay, na hakuna kitu chochote kitakachokuwa ni kizito mbele ya jina la Allah. Jina la Allah daima dawamu itakuwa ni mzito, hata ukiweka nini upande mwingine, hata madaftari 99 ukaweka ulimwengu na vilivyomo ndani na mbingu na vilivyomo ndani, jina la Allah litakuwa ni zito zaidi. Jamani, tufikirie sana uzito wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na tuwe tutaishi na hii la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah. Basi tutakapofanya hivyo ndiyo tutapata mema haya siku ya Kiyama, mema haya siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na atuepushe na siku hiyo nzito, na azifanye amali zetu ni nzito zaidi kuliko makosa yetu na madhambi yetu. Madhambi yetu atusamee na amali zetu atunyanyulie, ili atuingishe katika Jannatul Firdaus al-A'la. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.